Hiyo ndio ubebe uchukue, ni siasa ya leo. Hizo zingine zote ni TikTok. Mambo ya nitasema hapa ndio ya ukweli, kwa sababu mimi ndio bunge prime minister. Mimi ninafaa niongee kitu ya Raila angefaa kuongea leo, lakini hajapata time ya kuongea. Point number 1, kuna mtu anasema hapa ati Rigathi Gachagua hafai kutolewa. William Samoei Ruto, Professor, Engineer, Doctor William Arap Chirchir, William Samoei Ruto, huyo jamaa ni mwerevu na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga, hao ni werevu, na wakaona Rigathi Gachagua hawezi kazi ya deputy president. Deputy president hafai kuongea Kikuyu, ati aterere kwega, ati pesa de shiako de shiaku. My friend, huyu ni the second commander in chief. Huyu ni mtu anafaa kuongea pure English, Wakenya wasikie kitu anasema, kwa sababu kitu yenye anasema ni kitu yenye imetoka kwa office of the president. Mtu anakuja hapa kusema na klasi yake tatu stupid. Ati Rigathi Gachagua anafaa kuongea Kikuyu. Kwani Kenya iko na Kikuyu peke yake? Niliwaambia Wakikuyu mwenye ameturudisha chini ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ndiye ameturudisha chini mpaka kingpin wetu Uhurukenyatta akaenda kukula kondoo zake. Sasa Rigathi Gachagua tumesema atolewe kwa deputy president, apelekwe kwa kazi yake yenye amezoea DO. Wewe unapinga. Tutaanguka na wewe. Hizo koti zenye ako nazo za Moi, za Pepe Kalle, za Butaluka, hizo ni za nini? Za nini? Za DO. Si za deputy president. My friend, deputy president hataki mtu, hatutaki mtu ugly. Tunataka mtu mwenye ni msafi, anajua kupiga look, mtu smart, handsome, home and away kama mimi. Huyo ananiambia Rigathi Gachagua. Nimewaambia watu Mount Kenya, mlishakataa mambo ya Uhurukenyatta. Kama mtakataa mambo ya Paul Njoroge kama kingpin wenu, Rigathi Gachagua tutahamisha Kenya, tupeleke kuwe wa Canada kama nani? Kama nani? Miguna Miguna. Very good, thank you. Tumesema kingpin Mount Kenya ni Paul Njoroge. Kama wewe ni Slolana kama Rigathi Gachagua, hatunasema Rigathi Gachagua ni kingpin. Wewe ni Slolana kama yeye. Kingpin ya Mount Kenya ni Paul Njoroge. Na kama hutaki Paul Njoroge, itabidi umezoea. Very good. Thank you.
Very good, thank you.
Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya hivi. Mtu anasema hapa ati ni vibaya kupeleka nini ya samaki Mount Kenya. Kwani wewe ulisomea shule gani? Unataka hiyo nini kuwe Kisumu? Samaki inatolewa kwa maji tena unauzia mtu wa Kisumu expensive. Tunataka saa hii watu wa Mount Kenya, nunueni mpaka hizo kampuni zote za kusiaga miwa. Mkuje mjenge Mount Kenya. Sisi tunapanda miwa, nyinyi hamna shamba ya kupanda miwa. Kikuyu anazaliwa leo, anaambiwa hauna shamba. Fanya kazi utafute shamba yako.
Ruto atauza Lake Victoria tu.
Kwa hivyo tunataka miwa ipandwe nini? Ipandwe Nyanza na Western. Wakikuyu wanunue hizo kampuni zote za kutengeneza nini? Miwa. Sisi tukishapanda miwa, wewe kuja ununue. Miwa tani moja 10,000.
Asante baba.
Ukitaka nunua, ukitaka enda ununue sukari Uganda. Nikisummarize. Huyu mtu mwenye ameenda sijui wapi Morara. Mimi ndio mtu wa kwanza hapa kuenda jela kwa mambo ya LGBTQ. Kama unataka mtu wa kushika, endeni mshike Martha Koome. Endeni mshike nani anaitwa nani? Ule jaji mkuu mwenye alipitisha mambo ya LGBTQ. Hiyo kitu sahihi kwa katiba ya Kenya. Wewe unakataa. Hata wewe inafaa nikupige maji. Hiyo ni kitu kwa katiba.
Unataka kupiga nani?
Ilishapitishwa.
Unapiga nani?
Saa hii sisi kama Wakenya, sisi kama Wajaluo, sitaki kuona Mjaluo anasimama hapa anasema ati Nyanza kuna development. Hakuna development, nataka Nyanza until Raila Amolo Odinga kuwa president ya
Baba Raila Amolo Odinga.
Tunasema hivi. Tunasema hivi. Saa hii Kenya Title deed ya Kenya inasema Raila Amolo Odinga.
Asante.
Kila kitu nataka kuuza to make sure Raila amekuwa chairman ya AU.
Raila Odinga. Baba.
Tunataka tuuze airport, Raila apate pesa ya kampeni.
Agwa. Nini?
Tunataka kuuza majani chai zote za Mount Kenya, Raila apate pesa ya kampeni ya AU.
Raila apate pesa. Ay, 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 ay.
Kampuni zote za Kenya ziuzwe, Raila apate pesa ya AU.
Pesa ya EU. Campaign.
Maandamano tumebaki nao moja, tunaomba Wakikuyu mtushikane mkono tuende maandamano Ghana. Asa sumo.
Ngoja, ngoja.
Oya, nani Prime Minister akiongea bunge imefungwa.
Wewe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambayo mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna vile watu wanaweza kuja hapa kutuambia maneno ati Rigathi Gachagua ati aende. Kuna watu wengine hapa wamepewa shilingi 2 hapa wanakuja hapa kuimba hapa ati sijui Rigathi Gachagua. Mimi nataka kukuambia my friend, we mwenyewe ulipromisiwa nyumba huko, bado maji itakupeleka bwana, maji itakupeleka. Bado hujanunuliwa nyumba, bado uko chini ya mto, utapelekwa na maji. Mimi nataka kuambia hivi watu, hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda.
Nyumba imefanya nini?
Rigathi Gachagua hakuna mahali anaenda. Na mimi nimesema hivi,
Wacha. Anasema ati nyumba wewe ngoja.
watu wamepewa pesa hapa kuja hapa kuanza kutuambia hapa maneno.
Hebu leta hiyo. Haya, maliza statement venye umemaliza.
Mimi nataka kusema hivi, hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda.
Maliza statement, nimesikia nyumba.
Nuru, hautanitisha.
Nimesikia nyumba imefanya nini?
Utanitisha my friend.
Nyumba imefanya nini?
Wewe utanitisha.
Nyumba imefanya nini?
Nimeshakwambia utanitisha.
Nyumba imefanya nini?
Si niko hapa, fanya ile kitu unataka.
Nyumba imefanya nini?
Mimi nimesema hivi.
Najua naweza furuga na tusiongee
Usifuruge. Kwani unatisha nani?
mambo ya nyumba. Wewe pia ambia Kimani Ichung'wah akubaie nyumba.
Wewe unatisha nani? Unatisha nani?
Juu Kimani Ichung'wah ni rafiki yako.
Mimi hakuna hawezi nitisha bwana.
Sawa sawa. Wewe ni mtu wa kupewa mchele gunia moja na unaniambia nini wewe?
Mimi ni sawa, kwani mimi naishi sawa.
Afadhali mimi niko na boma hapa Nairobi.
Sawa. Mimi naishi chini ya mto, wewe unakuja kuniambia nini?
Wewe. Wewe.
Naishi chini ya mto.
Gachagua alikupea nani?
Naishi chini ya mto.
Nani alikupea hapa mchele gunia moja umsupport?
Naishi chini ya mto. Naishi chini ya mto.
Wewe.
Wewe usiniletee bwana.
Mimi niko na boma. Niko na boma hapa.
Kwani mimi naishi nje?
Wewe.
Mimi naishi nje.
Jana mimi mambo yote msileta hapa.
Wewe, mimi nataka kusema namna hii.
Msileta hapa.
Mimi wacha nikwambie.
Hiyo nyumba ilibaiwa na hiyo ni bahati yangu.
Mimi nataka kusema namna hii.
Bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi.
Wewe bwana unanisumbua bwana.
Huyu mtu wa mchele gunia moja niambia nini?
Unanisumbua my friend. Mimi naishi chini ya mto.
Summarize.
Wewe hakuna kitu unaweza fanya wewe. Kuja kuniambia hapa nini? Mimi nimesema namna hii. Kama Rigathi Gachagua anaenda, jaribu.
Huyu napiga ni mdomo tu ana.
Sujaribu siku moja. Jaribu tu siku moja.
Sasa wewe Deno unaweza nipiga.
Wewe unanionanga na ufupi my friend.
Wewe unaweza
Huyu jamaa ananionanga na ufupi. Ai. Unanionanga na ufupi.
Deno, wewe unaweza nipiga.
Kwani wewe unaweza nipiga?
Tukisimama tu hapo unaweza nipiga. Kamera hapo.
Unaweza nipiga. Ai. Bwana, jaribu kutishia mtu mwingine bwana. Kwani mimi ni mtoto? Mimi ni mtoto napeleka kwa kiboko. Ai, bwana. Mimi nimesema hivi. Kama Rigathi Gachagua anaenda.